Yeah, hapa sasa hivi nashuka na story kuhusiana na GIGY Money ambapo naomba kwamba ameweza kuikana Simba pamoja na Yanga. Ameikana vipi? Akati tunajua kwamba ni shabiki, ama imekaa vipi? Of course stick na mimi Rick Fisher on Dream Online TV, lakini make sure kwamba uwe umesubscribe kwa kubonyeza maneno andiko subscribe chini ya video hii, and then itakuja kengele, hakikisha kwamba unabonyeza ili ku turn on your notification na kuwa kwanza kabisa kuzipata taarifa zetu. Of course GIGY Money siku hii hapa ya leo bana ameweza kupiga story na moja ya media ambapo ameweza kufunguka mengi. Hapa nazungumzia Gift Stanford aka GIGY Money ambaye hivi karibuni bana amekutana na majanga baada ya watu wasiojulikana kwa akaunti yake ya YouTube na kushusha baadhi ya vitu vyake ambavyo aliwahi kuviposti kwenye akaunti hiyo ambayo sasa hawezi kuingia wala kutumia. Gigi amelizungumzia swala hilo na kusema sio mara ya kwanza kufanyiwa kitendo hicho na kwamba kwa sasa ameamua kuachana nalo. Hivyo basi naenda kunukuu, ameenda kumkoti kile kitu ambacho ameweza kukisema GIGY Money. Anasema hivi: ikirudi au isiporudi ni sawa tu, nimechoka kila siku mimi tu, wana haki akaunti, natumia pesa nyingi kuwalipa watu wa kuirudisha, kisha inavamiwa tena. Kwa nini? Nimechoka sasa hivi, wala sijali na wala sitaki kumjua alifanya hivyo. Nimeamua kuacha hili jambo, sina muda wa kulifuatilia kwa bashasha, nafuatilia kimya kimya tena nikiwa na muda, ikirudi sawa, isiporudi sawa tu. Hayo amesema mwimbaji huyo wa ngoma ya Kiki ni Gigi, namzungumzia GIGY Money. Aliweza kuulizwa mambo mengi sana sana sana, lakini pia aliulizwa kitu gani ambacho akipendi. Gigi akasema hivi, nitaenda tena kumkoti. Amesema mimi sipendi kuitwa chizi, nalichukia sana hili jina, mimi sio chizi, wanaoniita chizi wao ndio machizi, sababu hawanielewi mimi ni mtu wa namna gani. Mimi nina akili timamu, sitaki watu wanihukumu na kuniona kama sijielewi. Kuna muda napenda kuchangamsha watu, yaani napanga kabisa kufanya jambo fulani kwa nia ya kutrendi tu basi. Utakuta kuna vitu huwa vinafanya navifanya kwa makusudi kabisa na trendi sana mjini, sio kwamba sielewi ama sielewagi nini nafanya, nakuwa naamua tu. Hayo ni majibu ya GIGY Money kwa kuulizwa ni kitu gani ambacho akipendi. Ni mambo mengi sana ambayo ameweza kuzungumzia GIGY Money, lakini kubwa aliulizwa kwamba yeye ni shabiki wa timu gani. Of course, kile kitu ambacho amekijibu hichi hapa naenda kukikoti. Anasema kwamba mimi sina timu, sijui mpira, mimi ni bendera tu, fuate upepo. Ndio maana leo unaniona Yanga, kesho Simba na timu nyingine, ila nawapenda wachezaji, ni wazuri, wananifaa kwenye uhusiano. Sina tu bahati na of course GIGY Money anapenda bwana mahusiano na wachezaji wa mpira, ila awe nao kwenye mahusiano ya kimapenzi, ila anakuambia hana tu bahati nao, ila anatamani siku moja basi aweze kuchomoka ama kutoka na mtu ambaye anacheza mpira, yani mchezaji. Usishangae ukamkuta yupo na Manula, yupo na nana na vitu vingine kama hivyo, yani anapenda mahusiano na wachezaji, ila tu bahati kama vile ana. Dropisha comment yako hapo chini kwenye comment section uniambie vipi Gigi amelizungumzia hilo kuhusiana na timu za mpira, kuhusiana na mahusiano na wachezaji, na uniambie hapo chini na mimi nitasoma live kabisa. Ray Kavisha from Dream Online TV. Till next time, bye bye.